Kwanza kabisa, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Temeke, baba yetu Mheshimiwa Matinyi, napenda nifikishe salamu zake za dhati. Alitamani sana siku ya leo kuhudhuria katika tukio hili, lakini kutokana na mwingiliano wa majukumu ameshindwa kufanikisha kufika, lakini ametuma uwakilishi ili tuweze kutoa salamu za serikali katika zoezi hili ambalo ni endelevu lililoratibiwa na kuanzishwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Katika zoezi hili tumekuwa na utaratibu wa kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Na utaratibu huu umekuwa ni utaratibu endelevu katika mkoa, kwa kila wilaya na kwa kila kata na mitaa. Na leo hii imempendeza Mungu tuwepo katika kata hii ya Toangoma. Toangoma oye! Na nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa Toangoma, viongozi wa serikali, watendaji, viongozi wa chama kwa mwitikio mkubwa ambao tumeweza kuonyesha katika siku ya leo. Tunasema kwamba usafi unaanza na mimi. Tuseme usafi unaanza na mimi.
Usafi unaanza na mimi.
Yaani tunapotoka nje maana yake sisi tumeshaanza usafi, tunaenda kutekeleza na kuendeleza na kuhamasisha jamii. Kwa lengo la siku hii ni kuhamasisha na kuikumbusha jamii kwamba swala la usafi linatakiwa liwe ni desturi yetu, lisiwe ni swala la mkoa, lisiwe ni swala la wilaya, lisiwe ni swala la mheshimiwa diwani au viongozi wachache kujumuika na kufanya usafi, lakini linatakiwa liwe ni zoezi jumuishi. Kwa hiyo niwapongeze sana wananchi wa Toangoma kwa kujitokeza, lakini nifikishe salamu za mkuu wa wilaya. Amesisitiza sana na kutaka sana tufanye usafi kuwa ni desturi yetu. Tukifanya usafi kuwa ni desturi, tutaepuka mambo mbalimbali ambayo yanasababishia taifa madhara.
Kwanza tunatoa shukrani kubwa kwa halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke kwa kutupa fursa hii na sisi kuwa sehemu ya maadhimisho hayo kiwilaya kwenye wilaya yetu hii ya Temeke. Lakini vile vile nitumie fursa hii kuwashukuru wadau mbalimbali ambao tumekuwa tukishirikiana nao tangu siku ya kwanza tulipopewa fursa hii ya kuandaa tukio hili la usafi kiwilaya ya Temeke. Tumejitoa kuwasili kwenye eneo hili na kushiriki tukio hili. Ama hakika mimi binafsi kama diwani nimefarijika sana. Mmetuunga mkono, mmejitokeza kwa wingi, tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Lakini kipekee kabisa niwashukuru viongozi wangu wa chama, kwa sababu serikali hii ya Chama cha Mapinduzi ama hakika sio serikali ambayo iko bila wazazi, ni serikali ambayo inasimamiwa na wazazi wake, na leo hii wamejitokeza kwa wingi na wamependeza sana.
Kwa majina naitwa Mohamed Fahari, ni afisa mtendaji wa kata ya Toangoma. Leo ilikuwa ni siku maalum kwetu kwa ajili ya kuadhimisha siku ya usafi wa pamoja wa mwisho wa mwezi. Kama ilivyo desturi, baada ya ofisi ya mkuu wa mkoa kuliona swala hili la usafi wa mazingira ni swala la msingi kwenye jamii, hivyo waliratibu na kutushushia chini sisi ngazi za kata, kwa maana kila kata ina siku ya kuadhimisha usafi wa mwisho wa mwezi kiwilaya. Kwa mfano kama leo ni siku ambayo ni ya kiwilaya imefanyika kwetu Toangoma, ndio maana umeona ushiriki wa viongozi mbalimbali, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi, wote wako hapa kwa ajili ya kushiriki siku hiyo. Lakini pia wananchi umeona wamejitokeza kwa wingi, na hii ndiyo lengo hasa kwa ajili ya kufikisha hii elimu kwa jamii, lakini pia na hamasa ili kila mmoja wetu ajue kabisa umuhimu wa kufanya usafi katika jamii ili kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa safi na salama, kwani tunafahamu uchafu ni chanzo cha maradhi na tunafahamu maradhi ni yanazorotesha uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo tunaendelea na jitihada hizo, na sisi tulishaanza kabla, huwa tunafanya hivi kila wiki. Kwa hiyo sisi kwetu zoezi la leo halikuwa gumu, kwani ni desturi yetu na tunaendelea kufanya hivyo kuhakikisha Toangoma inakuwa safi na salama. Ni hayo mwandishi.
Kwa majina anaitwa Esther Rudovic Mteleke, ni afisa mtendaji wa mtaa wa Mzinga A. Nashukuru kwa zoezi hili la leo kiwilaya limefanyika katika kata yetu na katika mtaa wangu wa Mzinga. Pia Washukuru wananchi kwa kushiriki pamoja na wafanyabiashara na wadau wote kwa ujumla. Pia napenda nitoe wito kwa wananchi, wadau kushiriki zoezi la usafi wa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, iwe ni desturi, sio tu tunaposikia viongozi wanapokuja kiwilaya ndio tujitokeze kwa wingi, bali iwe kila mwisho wa mwezi tujitokeze kufanya usafi wa kila mwisho wa mwezi, iwe ni desturi yetu, sababu usafi ni afya, usafi ni uhai.
Kwa majina naitwa Mariam Saidi Rwanda, ni mkazi wa Goroka B, kata ya Toangoma, lakini pia ni mratibu wa jogging vikundi Sansilo. Nashukuru leo tumeshiriki katika usafi wa mheshimiwa wa ofisi ya mkuu wa wilaya, wilaya ya Temeke, halmashauri pia ya Temeke, ofisi yake pia walikuwa hapa. Nashukuru tumefurahi, lakini pia nimpongeze kwa dhati kabisa kwa sababu ujio wa ofisi wa mkuu wa wilaya ndio ujio wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nashukuru pia nimpongeze kwa dhati. Kwa sisi wanawake tunampigania, tunampambania na tunashukuru mikopo yake anaoitoa. Kwa sasa iko benki na sisi tuna wamama wengi wanahitaji mikopo hii, tunajiunda vikundi kwa vikundi, tutakwenda huko. Lakini pia nawashauri sana wamama wajitokeze kwa wingi katika kujiunga kwenye vikundi vya ujasiriamali. Kama sisi wana Goroka B tuna kikundi chetu cha Nyota Njema ambaye kinapatikana pale Goroka B, ambaye kwa sasa tuna wanachama zaidi ya 116 na mpaka 20. Kwa hiyo njoeni tujiunge kwa pamoja ili tuweke pesa zetu kwa pamoja, tuzungumze lugha moja ya ujasiriamali. Tuweke wamama jeshi kubwa, wamama tunaweza. Mama Samia oye!